Ukae mkao upi ili urudi na taswira na sura nyingine. Tazama mwanakondoo wa Mungu. Kwa ilibidi akae mkao wa kuwa sadaka ili aje kuadhimishwa na kuwa mtawala aliye juu sana. Akaadhimishwa mno, akaadhimishwa mno. Tunachojifunza leo siku ya kwanza kwamba nyakati zote kuna namna ambayo Mungu alitaka watu waviingie vitu kwa namna fulani, na kukiingia kitu inamata sana ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alisema kama Mungu amenipa nafasi ya kuingia Yerusalemu kama mfalme anayeshangiliwa sana, hata mkiwazuia watu, kwa kuwa nimepewa na Mungu kuingia kwa shangwe, hata mawe yatanisifu. Kwa unapoingia semina au ibada au kongamano lolote, jambo la hekima, Mungu ametaka uliingiaje. Okay? Ndio tuanze kuandika hapo. Mungu ametaka tuingiaje kongamano hili? Ameweka nini ndani ya mtumishi wake? Kitu kitakachokuwa alfa kwetu. Kwa sababu kama utaingia maombi ya kufunga jinsi Mungu anavyotaka, kama utaingia ndoa jinsi Mungu anavyotaka, kama utaingia biashara, kama utaingia huduma, chochote unachokiingia vile Mungu anavyotaka, lazima kile unachokiingia vile Mungu anavyotaka kinakuwa kimezaliwa na Mungu. Na Biblia inasema hivi, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa umuhimu wa kuivingia vitu Mungu anavyotaka, sivyo wewe unavyotaka. Naaman, Mungu alitaka aingie kama mtu anayeombewa, sio mtawala, lakini yeye aliingia kama mtawala. Akasema, sasa mimi najua ataniwekea mikono, anaambia nikaoge mto mchafu. Kumbe alitakiwa aingie kama mtu anayehitaji kuponywa ukoma, sio kama jemedali wa jeshi la Shamu. Umeingiaje kwenye kambi? Umeingiaje siku ya leo? Kwa ni muhimu sana ukajua umeingia vipi. Na kitu ambacho shetani anacheza na sisi ni kutufanya tupoteze muda katika kitu ambacho kingebadilisha muda. Chochote Mungu anachogharimia kukiandaa kina lengo la kubadilisha muda wako mbeleni. Kama unalia leo, hataki ulie tena, lakini utaacheje kulia kama hujakamata lile wazo? Utaepukeje mateso ya mwaka unaokuja kama haujajua wazo la Bwana juu ya kongamano? Kwa ni muhimu sana ukajua nini Mungu anataka. Kutoka hii siku ya kwanza, nitaka nikujengee umakinifu, kuwa makini sana na kitu ambacho Mungu anakiandaa, unakiingiaje? Ndio maana kati ya vitu ambavyo Mungu amesema ni baraka ni jinsi ya kuingia na kutoka. Anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Na haya ndio mambo yanayowakosti watu. Niliwaambia malaika wote kwenye ibada yote wanaangalia vitu vitatu: mtu aliingiaje, mtu ametoaje, na mtu anatokaje. Vitu vitatu: umeingiaje ibadani, umetoaje ibadani, na umetokaje. Kutoa siongelei fedha tu, unatoaje kipawa, unatoaje nafasi ulionayo, unatoaje mawazo ulionayo, umetoaje? Kwa sababu ibada ni sadaka. Nasema mtoleeni Mungu sadaka, dhabihu iliyo hai. Toeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, mtoeni Mungu sadaka. Ibada ni sadaka.
Kwa sababu ibada ni kujitoa. That's why kama mtu anachezea WhatsApp au anaenda kupika muda wa ibada, sio sawa. Wakati mwingine unafikiri nabii hana utu. Oh, au wapishi wanaenda wapi? Waluji. Of course niko sahihi kabisa, kwa sababu ukisema huu ni muda wa ibada, maana yake kila kitu ninakitoa kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa najiuliza why tunafanya vitu vingi vya kiroho hatubarikiwi. Bwana akaniambia mnaanzeje na mnamalizeje? Mimi ni Alfa na Omega. Umenielewa? Hiyo ni siri. Siri ya Bwana iko kwao wa mchao. Anza kubadilika jinsi unavyoanza kitu cha kiroho na jinsi unavyomaliza. Sema Yesu nisaidie. Na huu ni wakati wa maarifa. Kwa nini nyakati za mwisho maarifa yatamwagwa? Kwa sababu giza la matatizo ni kubwa kuliko wakati wa mwanzo. Kwa unahitaji maarifa ya ziada ili chochote unachokiingia cha kimungu kiwe kina uwezo wa kugeuza historia mbaya ikawa nzuri, kugeuza hali mbaya ikawa nzuri. Haina haja ya kukutana sisi hapa kama wapumbavu fulani wanalia lia alafu mambo yanakaa vile vile. No, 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 no. Mungu anataka afanye kitu, lakini atafanyaje kitu? Angalia una hekima ipi ya kukiingia. Ndio maana anasema chanzo cha maarifa. Maana yake chanzo ni cha muhimu. Chanzo cha maarifa unaanzaje? Unaanzaje? Ndio maana hata ukisoma ile sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, alichoanza nacho ndio lengo la maombi. Maombi maana yake chochote Mungu atakachokujibu anataka atukuzwe yeye. Ndio maana anasema jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa nini ameanza na hivyo? Asiseme mapenzi, asiseme utuepushe na ule mwovu. Ameanza kwa kusema jina lako litukuzwe. Kinachoanza ni cha muhimu sana. That's why hata mashetani hayamsumbui kila mtoto, yanamsumbua mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kinachoanza kinasili ulimwengu wa roho. Pokea neema ya kwanza vile Mungu anapotaka kuanza. Sema haleluya. Sasa unisikilize, ni muhimu sana kuwa na nidhamu. Maisha pasipo nidhamu ni sawa na bahari pasipo maji. Ni muhimu sana ukajua nidhamu ndio maisha. Maisha hata ufanye nini, kama huna nidhamu ya maisha huwezi kufanikiwa. Kwa bahari haijafanikiwa kuwa bahari mpaka imejaa maji. Huwezi kusema bahari ni shimo tu fulani liko tupu. Lazima liwe na maji. Kwa huwezi kusema huyu mtu amefanikiwa tu pasipo kuwa na nidhamu. Lazima uwe na nidhamu. Kwa sababu hata ukifanikiwa kama huna nidhamu ni kama umeotea kufanikiwa, mafanikio yatakuacha. Lazima ujue nidhamu. Ndio maana Yesu hakuwaita watu wa Kristo, aliwaita watu wanafunzi. Kwa nini? Anataka ujifunze. Na kujifunza kunahitaji kitu kimoja tu, nidhamu. Nidhamu ni umakinifu, ni kuchukulia vitu kwa uzito kama vilivyo. Nidhamu ni kuchukulia vitu kama vilivyo. Unaandika ninachosema, chukulia vitu kama vilivyo. Mungu anataka uchukueje? Shida ya watu wengi ni kukosa nidhamu. Na nimekufundisha siri ya pekee sana. Unapokianza kitu, unakianzeje? Kwa leo mapepo yako mengi sana kuwafanya wengi wasifike tukaanza pamoja. Unajua kwa nini? Unakuta kesho kutwa na kesho kutwa wanaongezeka. Lakini hiyo haimtishi sana shetani, kwa sababu anajua siku ya kwanza ni mlango wa kufunguliwa. Lazima uvijue hivyo vitu ulimwengu wa roho. Kama mzaliwa wa kwanza anawafungulia wengine kuzaliwa, hauwezi kusema mimi hajanifungulia mzaliwa wa kwanza. Kama unaye mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekufungulia. Ndivyo ilivyo siku ya kwanza ambayo Mungu anaandaa kitu, inafungulia neema kwa siku zingine. Pokea maarifa. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unawezaje ukaona mambo ya ajabu mwaka huu unaokuja? Bwana alikuwa ananiambia maajabu.
Unawezaje ukaona maajabu? Maajabu ninayosema yapo kimkataba, yapo kimaagano, yapo kisheria. Sheria ya kwanza, lazima utoke mtoko wa tofauti, utoke tofauti na ulivyotoka mwaka huo, utoke tofauti. Ndio maana nimesema ni muhimu sana kujua unatokaje. Ni muhimu sana kujua unatokaje. Ni muhimu sana kujua unaingiaje na unatokaje. Ni muhimu sana kujua unaingiaje na unatokaje. Ngoja nikwambie kwa nini Mungu siku ya kwanza Musa anaenda kwa Farao alimpa fimbo yake igeuke kuwa nyoka. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinatawala miungu ya Misri ni pepo aina ya nyoka. Hawa pepo walikuwa watatu, Isis, Osiris na mwingine nani yule, walikuwa ni aina ya nyoka. Ndio maana hata walipofanya maajabu wale waganga, unaona huyu nyoka anafanyeje, anatokea naye wa mganga na wa Musa ametokea. Huyu wa Musa na Farao akafanyeje? Akawameza hao wengine, kuonyesha Mungu anaenda kumeza maajabu yaliyokuwa yameshika ulimwengu wakati ule. Misri ndio ilikuwa inaongoza kwa maajabu ya uchawi na nguvu za giza. Kwa Mungu alianza kwa kumeza. Ajabu ya kwanza ilikuwa ni kumeza adui ili yeye aonekane. Pokea neema, Mungu akameze adui yako ili Mungu wako aonekane kwa jina la Yesu. So kila aliyefika leo Mungu atamtambulisha kwa lugha nyingine. Umenielewa ninachokisema? Siongei utani, Mungu atakutambulisha. Angalia anayeongea ni nani. Nasema Mungu atakutambulisha kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atakutambulisha kwa jina la Yesu. Umenielewa ninachokisema? Utambulisho ni wa ajabu sana. Utambulisho ni wa ajabu sana. Hata uwe mnyenyekevu kama Yusufu. Yusufu ametafsiri ndoto kwa Farao, anamwambia Farao, ndoto hii ni ng'ombe hawa ni njaa, na miaka hii ni ya njaa, mingine si ya njaa. Farao akashangaa hekima yake. Haijalishi uwe mnyenyekevu na ikataa nafasi, Mungu atakutambulisha. Ukisoma Biblia inaonyesha ya kwamba Yusufu akamshauri Farao apate mtu atakayemsaidia kwa wakati huo wa njaa. Yusufu hakusema mimi niweke mimi, alisema apate mtu. Lakini bado hata kama anajiweka pembeni, nafasi ya kwako ni ya kwako ikiwa Mungu amekutambulisha. Pokea neema ya Mungu kukutambulisha kwa jina la Yesu Kristo. Umenielewa ninachokisema? Sema haleluya, sema haleluya. Sema haleluya, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema ya utambulisho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakutambulisha kwenye miliki yako. Bwana akakutambulisha kwenye utawala wako. Bwana akakutambulisha kwenye mji wako. Bwana akakutambulisha kwa watu wako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Unapoingia siku ya kwanza kimungu, unabeba upako wa utambulisho. Sikiliza, yeye ni Alfa, maana yake yupo kuanzisha jambo. Nasema yupo kuanzisha jambo kwa jina la Yesu. And guess what is so powerful, kwamba akianzisha kitu hata kipingwe vipi, kinaushinda mfumo wa kupingwa, kinashinda mfumo wa mkandamizo, kinashinda mfumo wa mashetani, kinashinda majeshi ya pepo wabaya. Akikianzisha kitu kinaanza in the mighty name of Jesus Christ, na misukosuko na dhoruba, na tuvuke mpaka ng'ambo. Lazima tuvuke, lazima tuvuke, maana aliyeanzisha kuvuka ni Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ipo nguvu anapoanzisha jambo Bwana. Naona upako na kufunika. Naona kijiti cha moto hicho kinawaka hakizimiki. Ndio biashara yako, ndio jina lako, ndio huduma yako itawaka, haitazimika. Ameanzisha Bwana, sio wewe. Kuna kichaka fulani jioni ya leo kinawaka, ni Roho Mtakatifu.
Amekianzisha hakizimiki, hakizimiki. Utawaka pamoja, wala hapana atakaye kuzima. Utawaka pamoja, wala hapana atakaye kuzima. Utawaka pamoja, wala hapana atakaye kuzima. Utawaka pamoja, wala hapana atakaye kuzima, kwa jina la Yesu Kristo. Sema ile. Nani amekuanzishia? Nani amekuanzishia? Libo sababa robo. Nani amekuanzishia? Hata wajaribu kuzima alichokianzisha Mungu, nasema kitakwenda tu. Nasema kitakwenda tu. Nasema kitakwenda tu. Na nikupe habari, Mungu alikuwa ananiambia jioni ya leo, kawaambie wanangu, nimewatuma kama nilivyomtuma Musa. Ukisoma Kutoka 7, Mungu alimtuma Musa kama Mungu kwa Farao. Kwa lugha nyingine alimtuma Musa kama mtawala wa Farao. Pokea neema leo Bwana anaenda kutambulisha, atakutuma ukawe mtawala wa maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Wawe wakubwa wawe wadogo, amekutuma kama Mungu. Na usiwe na wasiwasi, kwa sababu wokovu ni uungu tosha. Wokovu ni uungu tosha. Wokovu ni uungu tosha kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliojiliwa na neno la Mungu, je, hakuwaita miungu? Jioni ya leo neno limekuja kwako, pokea uungu ambao utakupa kuwa mtawala kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu kilikuwa juu yako uta overflow. Pokea neema ya kwenda above, beyond, nenda juu juu juu. Bwana akuinue juu ya wote waliokuinukia. Bwana akuinue juu ya wote waliokuinukia. In the mighty name of Jesus Christ. Mambo yanabadilika. Watu wanapofungua mlango na kumwacha Yesu aendeshe maisha yao, aendeshe mawazo yao, aendeshe huduma zao, aendeshe biashara zao. Wewe ni kumwambia Yesu, niko tayari, niko tayari kwenda, hata kama nina kigugumizi kama Musa, niko tayari, nina kigugumizi. Nikimwambia yule adui, nina kigugumizi cha kukosea, nina kigugumizi cha ukoo wangu maskini kama Gideon, nina kigugumizi, mimi ni mdogo kama Yeremia, kuna kigugumizi, lakini nitakwenda, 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 kwa kuwa umeanzisha mwendo huu, nitakwenda, haijalishi nina kigugumizi. Oh, pokea neema, hata kama kuna kasoro inakupa kutoendelea, endelea, kwa kuwa Bwana amesema endelea, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nisikilize, anapoanzisha kitu Mungu, nini kinatokea? Sina maneno mengi leo. Akaniambia, mwanangu, huu ni wakati kabla hujaingia mwaka mwingine, naanza maajabu mapema. Akaniambia, nimeanzisha jambo, nataka nitambulishe nguvu yangu ya kwamba nawapenda watu, sitaki waugue, sitaki wateseke. Wangapi wanajua Yesu hapendi mateso yake? Wangapi wanajua Yesu hapendi dhiki zake? Wangapi wanajua Yesu anajishughulisha sana na mambo yake? Wangapi wanajua si kinafiki, wanajua kweli kabisa Bwana anawapigania nao watanyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo. Ipo nguvu ndani ya neno lililotumwa. Watu hawajui jinsi ya kuanza. Hata mama Msamaria hakujua jinsi ya kuanza kupokea. Kwa anamwambia Yesu, umesema nikupe maji, je, una kitu cha kutekea maji hapa? Yesu anamwambia, ungejua, ungejua, laiti ungejua ni nani anayekuomba maji, ungejua ni nani anakuomba maji. Aliyeumba hayo maji anakupa kunywa hayo maji, ukishakunywa anayafanya hayo maji yafanye kazi ndani ya mwili. Lakini hajaishia hapo, hakuumba tu maji. Huyo anayekwambia nipe maji, ana maji ambayo yana uzima ndani yake, yanaweza yakaweka uzima wa tabia, uzima wa afya, uzima wa uchumi, uzima wa mahusiano. Huyo anayekwambia laiti ungejua ni nani anayekwambia. Pokea neema ya kutambulisha Mungu ni nani, ili akutambulishe na wewe usiwe gizani. Pokea roho ya ufunuo na macho yako yatiwe nuru jioni ya leo, in the mighty name of Jesus Christ. Sema haleluya. Unajua, ukitaka Mungu akutambulishe lazima umtambue.
Mungu alimtambulisha Eliya kama nabii asiyeshindwa na chochote, kwa kuwa Eliya alimtambua Mungu anayejibu maombi, hakumjua Mungu asiyejibu. Lazima umtambue Mungu kwa namna fulani, naye atajifunua kwa namna hiyo. Wengine wanalia, wamekata tamaa, na Mungu anakuacha hivyo hivyo, maana haumuoni. Anasema unaona nini? What do you see? What do you see? Wakati Petro yuko na wenzake, Yesu alipotenda muujiza wa samaki, hakuanza kusema asante Yesu. Alianza kunyenyekea, anasema ondoka kwangu Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ndio maana aliinuliwa kuliko wakina Andrea, kuliko wakina Filipo, kwa sababu walikuwepo wakina Yakobo. Wameona ule muujiza, wao wanashukuru Yesu, asante tumepata samaki. Lakini yupo mtu hakushukuru, alinyenyekea, aliona hata shukrani hastahili kusema asante, kwa sababu ni mwenye dhambi, hastahili ule muujiza. Unapoanza safari ambayo unataka uwe mtu mkubwa, ujue Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa neema wanyenyekevu. Kilichomuinua Petro, angalia alianzeje kuhusiana na Yesu. Alianzeje kuhusiana na Yesu Petro? Alianzeje kuhusiana na Yesu wakati wengine wanashangilia kuwa milionea kwa samaki wale, kupata samaki maelfu, yeye akarudi akainama akamtazama Yesu, anajiuliza huyu ni mtu wa namna gani ambaye anafanya miujiza kirahisi sana, tena wakati ambao hauwezekani, lakini anafanya muujiza. Unasikia kuacha dhambi, unasikia kusogea karibu na Mungu. Akamtazama hata kama hakuwa amemtambua sawa sawa, akanyenyekea, akajua ya kwamba huyu sio mganga wa kienyeji, wala huyu sio Simoni anayejiita mkubwa Samaria. Huyu ni Mungu ambaye amejificha ndani ya mtu. Huyu ni Mungu ambaye amejificha ndani ya mtu. Hata kama hataki kujitambulisha, mimi nimemtambua, nitasema ondoka kwangu Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Oh, Yesu akafurahi, maana alijua kabisa anamhitaji mtu kama Petro, na jioni ya leo anamhitaji mtu kama Petro atakayemwinua kuliko wengine. Ni nani huyo? Ni yule anayenyenyekea. Mungu anataka unyenyekevu, anataka upondeke, uvunjike. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Oh, hata mbinguni hakunitoshi, duniani nimeweka miguu tu, lakini mtu huyu, mtu huyu ndiye nitakayemtazama atetemekae anaposikia neno langu. Wakati wengine wanapokea kwa mzaha, wewe umelipokeaje neno la mwana kondoo wa Mungu? Umelipokeaje neno la ushuhuda wake? Maana Yesu Kristo ndio roho za manabii. Yesu Kristo ndio roho za manabii. Nyanyua mikono yako juu. Jifunze kunyenyekea unapoanza kutembea na Bwana. Unapoanza kongamano hili, nataka unyenyekee. Mwambie Yesu, sikustahili nafasi hii, ila umenipa kustahili. Oh, mwambie Yesu sikustahili. Mwambie Yesu, niko tayari hata kulala flat. Niko tayari kuanza upya, sitachoka kuanza upya. Amen. Nisikilize. Siku niliyokuwa nasoma maneno haya nililia machozi. Petro hakushukuru kama wengine. Aliona hata kumshukuru huyu mtu ni wahadhi, sistahili. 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 Akasema ondoka kwangu. Sio kwamba alikuwa anamfukuza Yesu, alikuwa anaonyesha ya kwamba astahili. Jioni ya leo nilikuwa nalia machozi, kasema Yesu hatustahili, lakini asante kwa kuwa wewe ni wa neema.
Wa neema. Unatupa kustahili tusichostahili. You are so wonderful, my Lord. Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu tuabudu. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hey. Wastahili. Wastahili. Oh, oh, oh. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Nyanyua mikono juu kama anayemcha Bwana. Abudu kama anayemcha Bwana. Yes. Hofu ya kuitetemekea nafasi ya Mungu. Karamasatapa. Yeah. Amen. Saa imefika.